Lakini sisi wa Tanzania jamani, aliyeturoga ni nani? Leo hii tunafahamu kwamba Dynamo alienda nyumbani kwa P Diddy, alienda nyumbani kwake, wakakaa, wakakaribishwa chumbani, wakaangalie movie chumbani kwa P Diddy.
Ibana ni sauti yake Ostaz Juma na Musoma ambaye ni raia kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile ni msanii kutoka nchini humo. Sasa Ostaz Juma anajaribu kuhoji vitu vingi kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye pia ni msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na juzi juzi kukakuwa na video moja ya Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii akikiri ya kuwa walifanikiwa kufika nyumbani kwake P Diddy na akashindwa kujieleza kuhusiana na kile ambacho walichokifanya kwa P Diddy, msanii huyo kutoka nchini Marekani ambaye wakati huu ana kashfa kibao ambazo zinamkumba. Sasa Ostaz Juma anajiuliza maswali kibao, anasema kuwa msanii ambaye anajulikana kama Beyonce ambaye pia ni raia wa Marekani, watu wamewacha kumfollow kutokana na ukaribu wake na P Diddy, yeye na bwanake ambaye anajulikana kama Jay-Z. Ostaz Juma anajiuliza nani aliwaroga watu kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini wanaendelea kumfuatilia ama kumfollow Diamond Platnumz ilhali amehusishwa na hii kashfa ya P Diddy? Kwa hiyo kuna wengi ambao wamemshushia nyongo akisema kuwa yeye ni hater, ni mtu ambaye apendi mafanikio ya wengine. Lakini kuna wengine pia chini ya maji wanasema kuwa Ostaz Juma yuko sawa zaidi kutokana na kauli yake, kikikumbukwa kuwa kashfa ya P Diddy ni kitu ambacho kimegusa dunia nzima na ni story ambayo inatembea kwa kasi zaidi, huku wasanii na watu wengi wakijitokeza wakidai ya kuwa walidhulumiwa na msanii huyu kutoka Marekani.
Watu wengi wamemunfollow Beyonce, watu wengi sana wamemunfollow Beyonce baada ya kuonekana ukaribu wake yeye pamoja na Jay-Z ambaye ni mume wake kwa P Diddy. Kwa maana watu wengi hawajapenda matukio ya P Diddy, hawajapenda tabia mbovu na mbaya aliyokuwa nayo P Diddy. Lakini sisi wa Tanzania jamani, aliyeturoga ni nani? Leo hii tunafahamu kwamba Dynamo alienda nyumbani kwa P Diddy, alienda nyumbani kwake, wakakaa, wakakaribishwa chumbani, wakaangalie movie chumbani kwa P Diddy, chumba ambacho kimejaa mafuta ya mtelezo. Lakini leo hii bado mpaka sasa hatujamunfollow Dynamo. Jamani wa Tanzania, wa Afrika wenzangu, nchi za nje, nje ya Afrika, ni nani aliyeturoga mpaka leo hii hatujamunfollow Dynamo? Mpaka leo hii hatujaonyeshwa kukasirishwa na kitendo alichofanyiwa Dynamo. Maana Dynamo alikwenda kwake ili apate umaarufu. Dynamo alikwenda kwake ili afanikiwe katika mambo yake, kwa lazima matendo hayo yafanyike. Jamani, ni nani aliyeturoga sisi mpaka leo kwenye makongamano yako twaenda? Ni nani aliyeturoga sisi mpaka leo twazungumza habari zake, twamsapoti? Kwa nini tusichukizwe na jambo hili? Maluunun man amila amal qaum Lut. Na yeyote mwenye kushabikia, mwenye kufurahia mambo haya pia ni katika hao. Tuchukizweni jamani, tuchukie haya matendo yafai. Dynamo kafanya kitendo, alikuwa anafahamu kabisa P Diddy tabia zake ni zipi, na alijua process kwamba ili ufanikiwe lazima uende uonjwe na P Diddy. Ili ufanikiwe lazima uende kwa P Diddy akakuonje. Kwa hiyo Dynamo alikuwa anajua ni nini kinachoenda kufanyika. Hakuna kufanikiwa kwa bure bure. Dynamo anajua mambo hayo. Hakuna, hatudanganywi na hatutokubali. Dynamo lazima utasema mambo hayo, lazima utasema. Huwezi kutuambia eti mambo mengi tumefanya, haturuhusiwi kuyaposti. Utaposti na utasema. Haya, naomba utuambie kilichopelekea ukawa unavaa vikuku vya miguuni ni nini? Maana wanaovaa vikuku vya miguuni ni wanawake. Wewe kuna kipindi ulikuwa unavaa vikuku vya miguuni. Tuambie ukweli, kwa nini ulikuwa unavaa vikuku vya miguuni? Na vikuku vya miguuni kuvaa kwa mwanamke pia kuna maana. Tuambie kwa nini ulikuwa ukivaa mkoba wa kike, handbag ya kike ulikuwa ukitembea nayo Marekani. Naomba utuambie kwa nini ulikuwa ukivaa sketi. Tuambie yote kwa nini ulikuwa ukivaa sketi. Kama hujatendewa, umetendewa na tumekasirishwa. Watanzania hatujapenda na hatutopenda. Tunaku unfollow, hatutopatikana kwenye makongamano yako unayoandaa, hatutokubali. Umetuadhilisha sisi Tanzania. Umetudhalilisha, umetudhalilisha sana. Na kataa, na kataa, na ungana na Watanzania ambao wamekasirishwa kitendo hiki, mimi nikiwa namba moja. Na wallahi hatutokubali. Wallahi hatutokubali. Na lazima ujifunze kwamba matendo hayo ni haramu. Lazima ukubali kwamba ni haramu. Huwezi kwenda kutudhalilisha kwa P Diddy ukaonjwe ili mradi tu uwe maarufu, ili mradi ufanikiwe. Hatutokubali. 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 Hatutokubali.
Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukrani jidani.